Ametoka juzi kwenye uzazi.
Huyu hapa.
Huwezi kuamini kwamba katoka kwenye uzazi.
Sogea, sogea.
Sogea huku, sogea huku mwanangu.
Kwani wao wanakuwa wanazaa, wanakuwa wako
Eh?
Mfano mzuri huyu hapa.
Wanatanuka pua.
Wanatanuka pua.
Mtoto wangu na baby Oli wiki 3 tu tumepishana.
Wamepishana. Oh, wamepishana kumbe.
Lakini tuko smart.
Sasa mme wangu ana sasa hivi kesho
Sasa sijui wanaendekeza uchafu nao wao.
Hawaogi.
Kesho anafikisha wiki ya pili.
Hawaogi kumbe.
Alafu pua zinatanuka.
Hawaoni. Hebu angalia.
Sasa mtu una mimba unakula udongo, wewe kuona.
Pua Ushawahi kuona. Lazima pua itatanuka.
Unaenda kukaa kwenye sehemu ya choo unataka kusikia harufu chafu, ushai kuona
Lazima mashavu yawe makubwa.
Pua lazima itanuke.
Alafu pia ama hii ili usipate stress, usitanuke pua, unatakiwa uwe na mwenza ambaye anakujali muda wote.
Sasa mimi nilikuwa nacheka masaa yote, kwani hawaoni vile vituko nilivyokuwa nafanyia?
Alafu mziki kila
Yaani masaa yote mimi niko hapa. Kwanza kama
Leo ni leo. Leo ni leo.
Wacha we.
Tutauona mpambano.
Kweli si uongo.
Bwana, lakini jamani, hii box sio ndogo, imeshiba humu ndani.
Imeshiba.
Mashallah.
Nikisema songoro, Watu wengi songoro wanamjua.
Songoro ndio hiyo.
Umeona songoro?
Sasa mama yule nini yule mchemsho naomba
Tulia, tulia.
Umeona songoro?
Au utajua mwenyewe utafanya.
Mume anaye
Na kuachia.
Umeona vitu hivi? Huyu ndo songoro. Oh, pweza yenyewe mmoja, acheni maneno. Sio mmoja. Mwingine huyu huko. Watu wana maneno unajua.
Watesi hawakawi.
Hayo yao.
Kakaangu, watesi hawakawi. Hawakawi, bora tujihami mapema maana vitu ambavyo tunavihisi ndo hivyo hivyo wanakuja kuvifanya.
Sasa mimi nakwambia jambo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. So nasema sijui miaka 2 ili ndo pate mtoto mwingine. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mwakani mtoto.
Mwakani. Hii hapa ya kwa ajili yake, ampe mtoto maziwa, hii ampe baba yake.
Baba taifa.
Wenye di mbili mnanielewa.
Mnaelewa? Nadhani mnaelewa. Mshajua.
Sasa hapa wanahitaji D3 sio D2.
Na Mungu atampa. Na Silipui anampa mapacha.
Inshallah.
Anampa mapacha.
Inshallah.
Hebu niambie, tukiamua kulala hapa tunalala. Tukiamua kulala sebleni.
Hatugombwi.
Hebu njoo uchungulie.
Oh. Bwana,
Raha ya amani, maziwa yapatikane.
Maziwa yapatikane. Ndio maana mimi naambia kila saa wasinistress nikakosa maziwa ya mwanangu. Wasinistress nikakosa maziwa ya nani ya mwanangu. Sasa hivi mimi nanyonyesha, shakuwa mama, washasema sana lakini
Raha ya mama maziwa.
Kitu kizito tu nimepiga.
Sasa mimi baada ya kusikia zile stress za maziwa, mimi kakaa hapo nikasema hapana. Mimi bwana ndo samaki fresh and test.
Na ninapowapenda samaki. Alafu leo mama nimekwambia nini usiku nataka mchemsho wa samaki.
Nimemletea samaki aina hizi Mbili.
Mbili.
Nimemletea pweza. Pweza huyu ale yeye, lakini ampe mtoto maziwa ashibe. Si wana stress jamani? Si wana stress?
Stress sasa hivi hazikubaliki.
Hapa.
Stress wabaki nazo huko huko wenyewe.
Wakabaki nazo?
Wabaki nazo wenyewe.
Yaani hapa jamani tunasemaje? Hapa jamani hamna stress tena kwa sababu Tumemletea pweza na atawathibitishia baada ya kunywa pweza yale maziwa atakavyotoka.
Sisi tunalea.
Atapumzika, ndio atapata muda wa kuwajibu komenti zenu, meseji zenu, zile zote ambazo mnampiga nazo.
Kero za binadamu.
Atawajibu kwa sababu si mtoto kashiba.
Mtoto kashiba.
Amekunywa maziwa ameshiba.
Kashiba amelala.
Na mama anakuwa na amani.
Akishiba analala.
Anafanyaje?
Analala.
Na yani mimi nawaambia Samaki wa pili nimeleta, kuna samaki anaitwa songoro.
Samaki wa pili. Songoro. Unamjua songoro wewe?
Sijawahi.
Raha ya songoro huijui wewe.
Sijui.
Sasa mwambie.
Yukoje
Huyo songoro ni samaki ambaye serikali yetu ya Tanzania ilimpa hadhi ya kwenye pesa shilingi 200 ya noti. Alishikwa mkononi.
Ah, ndio yule anakuwa kama mrefu hivi.
Mrefu.
Mashallah.
Nimekuletea supu yake ukinywa huyo. Ah, mimi nasemaje yule mtu anayekupiga kijembe, wewe unaandika moja tu pale ukifanya wa imeenda irudi.
Ametoka juzi kwenye uzazi.
Huyu hapa.
Huwezi kuamini kwamba katoka kwenye uzazi.
Sogea.
Sogea huku, sogea huku mwanangu.
Kwani wao wanakuwa wanazaa, wanakuwa wako
Mfano mzuri huyu hapa.
pua.
Wanatanuka pua.
Mtoto wangu na baby Oli wiki 3 tu tumepishana.
Wamepishana. Oh, wamepishana kumbe.
Lakini tuko smart.
Sasa mme wangu ana sasa hivi kesho
Sasa sijui wanaendekeza uchafu nao wao.
Hawaogi.
Kesho anafikisha wiki ya pili.
Hawaogi kumbe.
Alafu pua zinatanuka.
Hawaoni. Hebu angalia.
Sasa mtu una mimba unakula udongo, wewe kuona.
Pua Ushawahi kuona. Lazima pua itatanuka.
Unaenda kukaa kwenye sehemu ya choo unataka kusikia harufu chafu, ushai kuona
Lazima mashavu yawe makubwa.
Pua lazima itanuke.
Alafu pia ama.
Hii ili usipate stress, usitanuke pua, unatakiwa uwe na mwenza ambaye anakujali muda wote.
Sasa mimi nilikuwa nacheka masaa yote, kwani hawaoni vile vituko nilivyokuwa nafanyia?
Walikuwa waone.
Alafu mziki kila wakati utafikiri leo ni leo,
Yaani masaa yote mimi niko hapa. Kwanza kama pweza.
Mama.
leo ni leo,
Wacha we.
Tutauona mpambano.
Bana.
Kweli si uongo.
kweli si uongo.
Bwana, lakini jamani, hii box sio ndogo, imeshiba humu ndani.
Nimeshiba.
Tuna nikisema songoro,
Mashallah.
Songoro ndio hiyo.
watu wengi songoro wanamjua.
Songoro ndo hii.
Mashallah.
Umeona songoro?
Sasa mama, yule nini yule mchemsho naomba ufanyie.
Tulia, tulia, mimi nipo
Umeona songoro?
Au utajua mwenyewe utafanya.
kwa ajili yako mwanangu.
Mume anaye anatamba naye.
Na kuachia. Na kuachia.
Umeona vitu hivi? Huyu ndo songoro. Oh, pweza nyewe mmoja, acheni maneno. Sio mmoja. Mwingine huyu huko. Watu wana maneno unajua?
Watesi hawakawi.
Watajijua hayo yao.
Kakaangu, watesi hawakawi. Hawakawi, bora tujihami mapema maana vitu ambavyo tunavihisi ndo hivyo hivyo wanakuja kuvifanya.
Sasa mimi nakwambia jambo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
So nasema sijui miaka miwili ili ndo pate mtoto mwingine. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mwakani tu
Mwakani. Hii hapa ya kwa ajili yake, ampe mtoto maziwa, hii ampe baba yake.
Sawa.
Msiongee mengi.
Baba taifa. Yaani wanaelewa.
Wenye di mbili mnanielewa.
Mnaelewa? Nadhani mnaelewa, mshajua.
Sasa hapo wanahitaji D3 sio D2.
Zaidi ya hizi nourishment zote.
Na Mungu atampa. Na Tilipui anampa mapacha. Anampa mapacha.
Inshallah. Inshallah.
Hebu niambie, tukiamua kulala hapa tunalala. Tukiamua kulala sebleni.
Hatugombwi.
Hebu njoo uchungulie.
Oh. Bwana.
Raha ya amani, maziwa yapatikane.
Maziwa yapatikane.
Maziwa.
Ndio maana mimi naambia kila saa wasinistress nikakosa maziwa ya mwanangu. Wasinistress nikakosa maziwa ya nani ya mwanangu. Sasa hivi mimi nanyonyesha, shakuwa mama, washasema sana lakini nimewapiga na kitu kizito.
Raha ya mama maziwa.
Kitu kizito tu nimepiga.
Sasa mimi baada ya kusikia zile stress za maziwa, mimi kakaa hapo nikasema hapana. Mimi bwana ndo samaki fresh and test.
Na ninavyowapenda samaki. Alafu leo mama nimekwambia nini usiku nataka mchemsho wa samaki.
Nimemletea samaki aina hizi mbili.
Mbili.
Nimemletea pweza. Pweza huyu alee, lakini ampe mtoto maziwa ashibe. Si wanamstress jamani? Si wanamstress?
Lakini stress sasa hivi hazikubaliki. Stress wabaki nazo huko huko wenyewe.
Hapa wakabaki nazo.
Wabaki nazo wenyewe.
Yaani hapa jamani tunasemaje? Hapa jamani hamna stress tena kwa sababu
Sisi tunalea. Sisi tunalea.
Sisi tunalea.
tumemletea pweza na atawathibitishia baada ya kunywa pweza yale maziwa atakavyotoka.
Kabisa.
Atakapotoka.
Atapumzika, ndio atapata muda wa kujibu komenti zenu, meseji zenu, zile zote ambazo mnampiga nazo
Mashallah. Mashallah.
Kero za binadamu atawajibu.
atawajibu, kwa sababu si mtoto kashiba, amekunywa maziwa ameshiba,
Mtoto kashiba.
Mtoto akishiba amelala.
Na mama anakuwa na amani.
Akishiba analala.
anafanyaje?
Analala.
Na yani na mimi nawaambia samaki wa pili nimeleta, kuna samaki anaitwa songoro.
Na samaki wa pili. Songoro.
Aka sijawahi.
Unamjua songoro wewe? Raha ya songoro huijui wewe.
Sijui.
Sasa hebu mwambie.
Msongoro ndo yukoje huyo kakangu?
Huyo songoro ni samaki ambaye serikali yetu ya Tanzania ilimpa hadhi ya kwenye pesa shilingi 200 ya noti.
Hebu
Yes.
Alishikwa mkononi.
Ah, ndo yule anakuwa kama mrefu hivi.
Yes.
Mrefu.
Mashallah.
Nimekuletea supu yake ukinywa huyo.
Sawa.
Mimi nasemaje, yule mtu anayekupiga kijembe, wewe unaandika moja tu pale ukifanya wa imeenda irudi.